Naiomba sana serikali itusaidie sisi ambao vijana tumeamua kujitoa na tumeamua kujiepusha na mambo mengine, tukaamua tufanye hii kazi ya kuwalea watoto. Watusaidie katika swala la usajili, wasitukandamize, waje na sisi taratibu taratibu. Naamini hakuna jambo lilozuka tu kila kitu kilianza mwanzo. Kwa hiyo naamini wakienda na sisi taratibu taratibu, kila kitu kinaweza kikafanikiwa. Watusaidie katika hili jambo.
Na sana sana Mheshimiwa Naibu Waziri Omari Juma Kipanga.
Haya, unamwambiaje juu ya shule ndogo ndogo kama hizi ambazo ndo kwanza ziko chini ambazo wanafundisha vindagate?
Tunachomwambia ombi letu kwamba tunamuomba ndugu naibu waziri aweze kutusaidia kulingana na hali ya uweledi sasa hivi wa maisha huko mgumu, kwa sababu sisi tunapambana na watoto wadogo wako nyumbani.
Ndio.
Kiuhalisia huwezi kumwacha mtoto kuanzia asubuhi mpaka jioni nyumbani kwa jinsi hali iliyokuwepo sasa hivi ya jinsi unyanyasaji wa kijinsia.
Sawa sawa.
Kwa maana tunachoomba kwamba zile shule ambazo kwamba za awali kwamba kuna watu walioamua kujitoa kwa ajili ya kulelea watoto, tunamuomba mheshimiwa asimame ili wale walezi wa watoto wapate usajili ili watulelee watoto wetu, kwa sababu sisi tukitoka asubuhi mpaka jioni usalama wa mtoto unakuwa ni mdogo.
Kurudi jioni.
Kwa maana tunamuomba Mheshimiwa Naibu Waziri aweze kulisimamia hili neno kwamba na sisi tupate faraja kwamba tukienda kwenye kazi zetu tunajua kwamba mimi sasa hivi naenda kazi kwangu, lakini muda fulani itakuwa mtoto wangu amesharudi nyumbani.
Sawa sawa. Ndio. Sawa sawa kabisa.
Na kinyume na hivyo tutakuwa tuna asili watoto, kwa sababu watoto sasa hivi tunashukuru wanaanza elimu ya chini kulingana kwamba wanaanza nasari ambazo wanalelewa sasa hivi, lakini kwa muda fulani wanaingia shule za msingi.
Ndio. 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 Ndio.
Lakini tunashukuru Mungu kwamba ule muda wanaokuwa nasari kile unachokipata tunakuwa kina faida nacho. Kama leo mimi mjukuu wangu ametoka nyumbani hata dua hajui, lakini namshukuru Mwenyezi Mungu kwa siku ya leo hii amefikia hatua ya kusoma dua na ni mwenyewe nimeridhika ndani ya nafsi yangu.
Sawa sawa.
Namshukuru Mwenyezi Mungu. Na pia namshukuru mwalimu ambaye kwamba alimfundisha mtoto wangu.
Sawa sawa.
Naomba wazazi wajitokeze kwa wingi kuleta watoto mashuleni na pia wawe na umuhimu wa kufuatilia kujua kwamba mtoto wangu kashafika shuleni kwa usalama, amerudi yuko salama.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Tunaomba hivyo.